Karibu mfuatiliaji wa Longa TV, na leo naenda kuletea simulizi mpya kabisa, yaani simulizi ya Journalist Killer sehemu ya kwanza, ikimaanisha mwandishi wa habari muuaji. Simulizi hii imeandikwa na David Chicharito na kusimuliwa kwako na mimi Nasra binti Saidi. Mvua kubwa ilikuwa inanyesha maeneo mengi ya mkoa wa Pwani. Ilikuwa yapata kama saa 8 usiku. Kufika maeneo ya Bunju, nilikatisha njia ya kwenda Mbweni. Japo barabara ilikuwa haina lami, ila niliona ni nyepesi kwangu ili kuweza kunifikisha nyumbani. Wakati nakaribia maeneo ya Mbweni, kulikuwa na mteremko mkubwa. Mara ghafla nilisikia mlio wa gari na gari ikaanza kuyumba. Nilipunguza mwendo wa gari nikasimama pembezoni mwa barabara. Ilikuwa ni saa 8 usiku sasa, na eneo hilo lilikuwa linatisha sana. Nikafungua mlango wa gari taratibu na kushuka kwenda kuangalia tatizo lilikuwa ni nini. Nilikuta tairi ya nyuma imepasuka, na kwa kuwa mvua ilikuwa ni kubwa sana, nilisogeza gari pembeni kabisa. Nikaingia ndani ya gari na kusubiria mvua iishe ili nibadili tairi. Mara ghafla simu yangu ilianza kuita. Nilipoangalia alikuwa ni mke wangu kipenzi Josephina. Nikapokea haraka. Hello baby, upo wapi? Upo wapi sasa hivi? Eh? Mke wangu aliniuliza. Baby, nimepata pancha maeneo ya Mbweni. Pole baby, na mvua hii mimi nakusubiria mpaka urudi ndo nitalala. Wakati naongea na mke wangu, mara ghafla kwa mbali niliona taa za gari zikimulika. Nilikuwa nimewasha hazard mimi kwenye gari langu. Nikazima haraka kwa kuwa gari yangu ilikuwa imejificha kwenye kichaka kidogo. Ingekuwa ngumu kugongwa, na pia ingekuwa kama kuna mtu anapita na gari, ingekuwa ngumu kuniona. Yalikuwa magari mawili ya V8 yenye rangi nyeusi. Yalipokaribia kama hatua 50 nilipokuwa mie, yakasimama na kushusha watu kama 8 hivi. Kila gari ilikuwa imebeba watu 4. Mtu mmoja akashuka, akazunguka na kufungua mlango, akashusha kitu. Kutokana na umbali nilipokuwa mie, ilikuwa ngumu sana kuona kile kitu. Muda wote nilikuwa nashangaa. Baby, mke wangu aliniita. Nilikata simu yake nikaiweka mfukoni. Nikachukua begi langu, nikatoa kamera yangu taratibu, nikashuka kwenye gari, nikaanza kusogea katika eneo ambalo walikuwa wale watu. Nikasogea mpaka karibu yao. Hapo nikaanza kusikia sauti zao wakiongea. Ipo wapi flash? Wale watu walikuwa wanamuuliza mtu ambaye alikuwa amelala chini huku akiwa na damu zimemtapakaa mwili mzima. Hapo nikagundua kumbe aliyefungua mlango wa nyuma alimtoa mtu. Nikawasha kamera yangu taratibu, nikaanza kuchukua video. Yaani walikuwa wamejibaba iliyoshiba vizuri, mkononi wakiwa na silaha za moto. Ila kutokana na mwanga mdogo sikuweza kuona sura ya mtu ambaye walikuwa wamempiga wakimdai flash. Kutokana na kazi yangu nilikuwa makini sana kuchukua video. Yule mtu alikuwa mbishi kusema ipo wapi flash. Kama hataki kusema malizeni, nilisikia sauti ikitokea ndani ya gari. Paa! Mlio ulisikika na yule mtu alitulia. Wakamchukua na kumsogeza pembezoni ya kichaka. Wakati nikiendelea kuchukua video yangu, mara ghafla simu yangu ikaita. Da! Tele tele. Nikaitoa upesi mfukoni. Kumbe alikuwa ni mke wangu. Alikuwa anapiga simu. Kila nikijaribu kuikata simu inagoma.
Yote hii ilikuwa ni kwa sababu mikono yangu ililoa maji. Nini iko? Watu walishtuka na kuanza kuja upande wangu ambao nilikuwa nimejificha. Simu iliendelea kuita. Haraka haraka nilitoa beti la simu na simu ikakatika. Nikaanza kurudi nyuma pole pole hadi kwenye mti mmoja mkubwa nikajificha. Mara kidogo wakasimama. Mmoja alimulika tochi kuelekea upande ambao nilikuwepo. Hakuna kitu, aliongea mmoja yule. Akawaambia wenzake. Lakini tulisikia mlio wa simu, mmoja alimuuliza. Hakuna mtu usiku ufuate nini huku polini? Huwa tuondokeni, tushamaliza kazi. Wakaanza kuondoka kuelekea kwenye magari yao. Walipanda magari yao wakaondoka taratibu. Nikatokea kwenye ule mti na kusogea mpaka kwa ule mtu ambaye alimtupa. Damu nyingi zilikuwa zinamvuja. Ui, nilimgeuza. Mapigo yake ya moyo yalikuwa bado yanadunda. David, nilishangaa akiniita jina langu. He, kulikuwa na mwanga mdogo wa mwezi. Mwanga ule ulikuwa unamulika. Nikamwangalia kwa makini. Da, moyo wangu ulishtuka sana. Alikuwa mwandishi wa habari maarufu sana nchini, Bwana David Samuel. David, nakufa. John, nini tatizo? Nilimuuliza. Nilimwona akiingiza mkono wake sehemu za siri na kutoa kitu na kunipatia. Ilikuwa ni flash. David, hii ina majibu yote, aliniambia. Haraka nikachukua ile flash na kuiweka mfukoni. Nilijaribu kumbeba John ili nimwaishe hospitali, lakini kwa bahati mbaya alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Mara ghafla taa za gari zilimulika. Wale jamaa walikuwa wamerudi tena. Da, kumbe hawakwenda mbali. Haraka nilimwacha John na kuanza kukimbia. Nilikimbia kuelekea niliposimamisha gari langu. Nikifika kwenye gari nilitoa begi langu na kuanza kuelekea maporini, huku na wao wakinikimbiza kunifuata kwa nyuma. Mkamateni, mmoja aliwaambia wenzie. Nilikimbia nikatokea barabara kubwa, nikaanza kukimbia pembezoni mwa ile barabara kufuatisha njia ya kuelekea Bunju. Niliangalia saa ya mkononi, ilikuwa yapata kama saa 10 alfajiri sasa. Nyuma yangu niliona daladala inakuja, nilirudi barabarani nikasimamisha na kupanda haraka. Niliwahi siti ya nyuma kabisa, maana abiria hawakuwa wengi. Kwa mbali niliona watu wakitokea barabarani. Nilishukuru sana Mungu. Sikutaka kuendelea na lile gari. Nilipofika maeneo ya Bunjuei, nilishuka na kuchukua bodaboda ikanipeleka mpaka nyumbani maeneo ya Ununio. Niliweka betri yangu simu na kumpigia mke wangu ili anifungulie mlango. Vipi, gari ipo wapi? Mke wangu aliniuliza. Nimeacha huko ina pancha. Sikutaka kumwambia mke wangu kilichotokea huko. Niliingia bafuni na kuoga. Wakati huo wanangu Christian na Christina walikuwa wameshalala. Kichwa changu kilikuwa na mawazo sana. Mke wangu alinigundua. Una nini leo? Mke wangu aliniuliza. No, hakuna kitu, ni kazi tu. Sawa, mimi nalala. Mke wangu alipanda kitandani na kulala. Haraka nilitoka sebuleni nikawasha laptop yangu, nikachomeka ile flash niliyopewa na John. Yaani, sikuamini nilichokiona kwenye macho yangu. Kulikuwa na video ikimuonyesha rais wa Tanganyika MAKWAIYA GEORGE akifanya mauaji. Mungu wangu, nilishtuka sana. Upesi nilizima ile laptop na kurudi chumbani.
Nilitoa memory card kwenye ile kamera na ile flash, nikazichukua nikazifunga kwenye mfuko wa nylon, kisha nikaingia chooni, nikanyanyua sinki la choo nikaziweka, nikarudi nikapanda kitandani. Tilili, tilili. Asubuhi nilishtuka simu yangu ikiita. Kuangalia alikuwa Jordan. Hello? Washa simu uangalie, aliniambia Jordan. Kuna kitu gani? We washa uangalie. Niliamka na kwenda kuwasha. Sikuamini macho yangu. Habari kubwa ilikuwa ni mwandishi wa habari David amuua mwandishi wa habari mkongwe John na gari lake lapatikana eneo la tukio. Da, yani huwezi amini. Nilitamani ardhi ipasuke ili nizame chini niepukane na majanga haya. Mawazo yangu yalienda mbali sana. Niliwaza familia yangu nitaiacha na nani? Yes, mfuatiliaji wa Longa TV, huu ndo kwanza mwanzo tu kabisa, na ninakusihi usiache kufuatilia mwendelezo wa stori hii tamu kabisa, simulizi ya Journalist Killer, yani mwandishi wa habari muuaji. Na usije ukasahau kwamba simulizi hii imeandikwa na David Chicharito na kusimuliwa kwako na mimi Nasra binti Saidi. Tukutane tena sehemu ya pili ya simulizi hii.